Mimi nikaja hapa nina TB ile chronic.
I came here with chronic tuberculosis.
Mhubiri akaniongoza, nimeungama laana,
The preacher guided me. I had confessed all my curses.
akaniambia rudi ukapende babako
He told me, go back and love your father.
na ukaheshimu wazazi wako.
Go and honor your parents.
Wale yule yule mlevi, yule yule mwenye kulewa na asiyelipa karo, rudi ukampende.
The same person who is a drunkard, who doesn't give me school fees, now go and love him.
Anajifurahisha na mali yake, mbona wewe unamuonea wivu?
He's having pleasure with his own wealth.
Nikashika njia nikaenda.
I took my way going back home.
Na nilikuwa na babu yangu.
And I had my grandfather.
Baba ameenda kwa mpiga ramli,
My father had went to the soothsayers.
ndiye ametabiriwa, ndiye mchawi wangu.
He was told, that is my physician.
Mhubiri akaniambia huyo si mchawi wako, mchawi wako ni dhambi zako,
The preacher told me, that's not your witch. Your witch is your own sins.
enda ukampende.
You go love him instead.
TB bado iko na kohoa damu.
I still had tuberculosis with me. I was still coughing blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda nikatii.
I went and obeyed.
Nikaenda nilipotoka Mariakani,
I went from Mariakani here.
nilikuwa sikanyagi mji wake,
I could not step in my grandfather's place
maana baba alienda Burugani akaja akasema huyo ndiye mchawi.
because my father went to the soothsayers. He was told, my grandfather is my way.
Hata nikisikia sauti yake najificha.
When I hear his voice, I could hide myself.
Naye alikuwa na sauti kubwa, hata anasalimia huko gate B,
And he had a very robotic voice, greeting from very far, very far from Gate B maybe,
anaongea na mtu yuko hapa, ni kama anaongea na mtu yuko kule polisi.
talking to someone next to him, as if he's talking to someone very far from him.
Wenyewe huko mmeamkaje?
Anyone there? How are you there?
Na anabisha mlango hapa.
Morning. And he's knocking a door next to him.
Basi nikisikia sauti yake ndio hiyo,
So when I hear his voice from very far, I sneak and hide myself.
nakimbia. Lakini nilipotoka hapa nimeambiwa enda umpende,
But when I was told to go and love him,
kama ukanyage kanyaga ni babu yako,
if you've never stepped in his home, you go and step in his home.
adui wako ni dhambi yako, uchungu wa rohoni kwa babako na mamako.
Your enemy is your own sins, the bitterness you have to your parents.
Nikaamini, nikatii.
I believed and obeyed.
Nilipotoka hapa nilienda nyumbani, mkutano umeisha.
When I left this place, I went home after the crusade.
Siku ya pili yake nikamwambia mama, naenda kusalimia babu yangu.
Second day, I told my mother, I'm going to greet my grandfather.
Salimia tena babu yako yule mchawi wako.
Really, are you going there to greet him?
Anasema si mchawi, nimetoka Mariakani, nimekijua kilichokuwa kinanisumbua ni nini.
Your own witchcraft here. I have come from Mariakani. I've known what was making me suffer.
Sikumwambia mama ni nini, kwamba nilikuwa nawachukia ninyi.
I didn't tell my mother what was happening, that I hated them.
Nikamwambia nimekijua kilichokuwa kinanisumbua, kwa hivyo niache nikasalimie babu yangu.
I told her I've known what was making me suffer. So, let me go and greet my grandfather.
Usiende mwanangu, usiende,
No, my son, don't go there.
usiende. Namwambia niache, niache, ninatii, ninatii, ninatii.
Don't go there, my son. I tell her, you leave me. Leave me, Mama. I'm obeying that way. I'm obeying that way. I am obeying.
Mhubiri amesema nipende watu, maana uchungu wa rohoni ni uadui kwa Mungu.
The preacher said, I love people because the bitterness in my soul is enmity to God.
Aliniambia wachukie babu yako, hivyo unaitwa muuaji.
He told you to hate your grandfather. Now that you are called a murderer.
Kando na kuchukia babako, kumuita mtu ni mchawi, hivyo umemuua,
Besides hating your father, calling one a witch, that way you've killed him.
hutakuwa na uzima.
You'll never have the wellness in it.
Ndio wewe ukiona mtu anakujia na Biblia lakini ana injili ya kuaminisha shida yako ni mtu mwingine,
When you see one coming to you with a Bible, but he has the gospel to make you someone is causing your problems, that is your own witch.
huyo ni mchawi wako kwanza, anakufanya uwe adui wa Mungu,
He is making you to be an enemy to God.
uchukie jirani kwamba ni mubaya.
You hate your neighbor to be evil.
Basi nikamwambia mama, niache niende.
So I told my mother, you leave me, let me go.
Nikaenda nikasalimia babu yangu.
So I went and greeted my grandfather.
Mhubiri amenipa la Mungu,
The preacher's given me the word of God here.
nikatii, nikaenda.
I obeyed. I went.
Haleluya! Hata babu akashangaa, leo kutanyesha mvua, leo yaonekana.
Hallelujah. My grandfather was surprised. So today it seems it will rain.
Mjukuu umekuja leo, mjukuu wangu umekuja leo, leo kutanyesha mvua, leo kutanyesha mvua.
My grandchild, you come today. My grandchild, you come today. It seems it will rain today.
Haya, karibu keti.
Now, welcome and sit here.
Ninatia kwa matendo niliyoagizwa, kupenda wale nilikuwa siwapendi.
I was putting into action what I was guided. Loving those I didn't love.
Ni mama vyaa, ni mkaza mwana, ni mke mwenzako, lakini wewe utaongozwa.
Be it mother-in-laws, be it your daughter-in-law, be it your co-wife. But you'll be guided.
Ukiondoka hapa bado wajihadhari na yeye.
When you leave this place, you are still cautious with this person.
Mhubiri amesema yeye hajui,
The preacher has said he doesn't know the reality.
yeye hajui, yeye yaliona huyu mtu huyu, bado unajihadhari naye,
He doesn't know the reality. What this person is doing unto me. You are still cautious from this person.
na hivyo unaitwa una chuki.
And that way you're called to be having the hatred.
Ndio utaona shetani atoke anamea mizizi pale.
Then you will see the devil rooting himself in you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikaenda kwa babu nikamsalimia, nikarudi nyumbani.
I went to my grandfather. I said hi down to him. Then I came back home.
Ambia mama nimetoka huko.
I told my mother I've come from my grandfather's place.
Akasema shauri yako.
She said, upon you.
Sijui kwa Mariakani ulirogwa na nani huko.
I don't know who bewitched you in Mariakani.
Mtu ambaye husikii.
One, you're not listening to me. You don't, you're very rude.
Mtu ambaye husikii, lako ni lako.
You don't take my counseling.
Langu ni langu kweli.
Fine, my opinion.
Sikumujibu mama, lakini alisema wewe lako ni lako.
I didn't answer your mother that way. But she said, you don't listen to me.
Tangu uokoke lako ni lako.
From the time you are saved, you don't listen unto me here.
Basi langu ni langu, maana wao wanataka niache hili agizo, na nililoagizwa ni la Mungu.
That is it. So fine, because they want me to forsake this instruction. And I was instructed from God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni mzima kwa jina la Yesu.
Today I'm well in the name of Jesus.
Na wewe ambaye unaongozwa kila siku, unashinda kwa mashauri kila siku, haya ya Mungu unayoambiwa na watu wa Mungu.
And what about you? You are guided every day. You stay for counseling every day. Whatever you're told by the man of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, unatii?
Are you obeying them?
Haleluya.
Hallelujah.